Kote ulimwenguni watu wote watambua, Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Ili kurejesha uasili wa wanyama ambao walikuwepo na kwa sasa hawapo tena au wapo wachache, serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii imepokea faru 9 kutoka nchini Afrika ya Kusini ili kuongeza idadi ya faru kwa lengo la kukuza utalii.
Tukio la leo ni sehemu muhimu ya utekelezaji wa mpango mkakati wa kitaifa wa kuhifadhi faru wa 2019-2023. Tanzania kama nchi zingine za Afrika ambako faru hawa wanaonekana, katika miaka ya 1970 mpaka 80 ulitokea ujangili mkubwa sana na ambao ulipelekea kupungua idadi kubwa sana ya faru hawa. Juhudi zinazofanywa na serikali sasa hivi ni kuhakikisha kwamba faru hawa wanarejeshwa katika maeneo yao ya asili. Kwa hiyo tunachukua fursa hii kuwashukuru sana wadau wetu wa uhifadhi, wenzetu wa Grumeti Fund, ambao wameshirikiana na serikali kuhakikisha kwamba tunaanza kuwarejesha faru katika maeneo yale ambayo walikuwepo siku za nyuma. Mpango huu mkakati, Mheshimiwa mgeni rasmi, unalenga katika kuhakikisha kwamba idadi ya faru hapa nchini inaongezeka kwa takriban 5% kwa mwaka. Kwa hiyo jitihada hizi unazoziona sasa hivi ni utekelezaji wa mpango mkakati wa serikali wa kuhakikisha kwamba tunarejesha faru katika maeneo ya asili. Na niseme tu kwamba si katika eneo hili ambalo tumelitarajia ambalo leo tunapeleka faru, bali ni kuainisha vile vile maeneo mengine ambayo ni ya muhimu kuhakikisha kwamba tunawarejesha faru walikuwepo katika maeneo haya ambayo yameweza kupungua. Na huu mpango utaendelea kutekelezwa katika miaka 5 ijayo, na nikuhakikishie mgeni rasmi, tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba zoezi hili la kuwahifadhi hawa faru linafanikiwa, na sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba tunafanya kazi hii kwa uaminifu, kwa weledi na kuhakikishia Watanzania kwamba rasilimali hizi ni muhimu na wao watunge mkono katika jitihada hizi za serikali za kuhakikisha kwamba faru hawa wanarejeshwa katika maeneo yao ya asili.
Ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua, Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta.
Faru hawa ambao wamesafirishwa kwa takribani masaa 4 na ndege aina ya Boeing 747 ya kampuni ya Uingereza iliwafikisha faru hawa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA saa 10 alfajiri.
Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua, Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Faru hawa kabla ya kusafirishwa kutoka Afrika ya Kusini na kufika hapa Tanzania, mambo mengi yalifanyika katika kuandaa. Kwanza walikamatwa kutoka kwenye maeneo yao ya asili na kuhifadhiwa kwa muda na kisha kupakiwa kwenye ndege ambayo iliruka moja kwa moja kutoka Afrika Kusini na kufika Kilimanjaro International Airport alfajiri, ambapo faru hao walipokelewa na kuhifadhiwa kwa muda kwenye maeneo maalum ya uwanja wa ndege wakiwa chini ya uangalizi wa madaktari waliobobea katika tiba za wanyamapori.
Mr. Stephen Cunliffe, it is now my honor and pleasure to invite you to the podium, please, to give your handing over remarks. Please.
Ladies, gentlemen, distinguished guests of honor, It's my honor and my privilege on behalf of the Grumeti Fund and on behalf of Paul Tudor Jones, our principal investor, to hand over these 9 rhino to the government of Tanzania. None of this would have been possible without partnerships, and I think I would like to recognize the government of Tanzania, but specifically the Ministry of Natural Resources and Tourism, and with them the Wildlife Division and the Tanzanian Wildlife Management Authority, with whom we've partnered on this long journey. It's been 2 years of preparation and planning, and many, many people have played a big part in that. But there are 5 names that I would like just to mention who have played an especially large role in bringing these rhino back to Tanzania. That's Professor Adolf Mkenda, the Permanent Secretary. Thank you very much for your support and the support of your ministry. I'd also like to thank Dr. Maurice Masua, the Director of Wildlife, who has been a great supporter of this project the whole way through. And then 3 people from the technical committee who have spent hundreds of hours working with the Grumeti Fund team, working with all the stakeholders, and that is Mr. Silvanus Okudo from the Wildlife Division, Mr. Philbert Ngoti from TANAPA, recently appointed the National Rhino Coordinator, and Mr. Victor Kakenge from TAWIRI, who have invested a lot of time and a lot of energy to make today a success. And we look forward to working together more in the future, not only to secure these rhino and to see them thrive in the Serengeti ecosystem, but also to bring more rhino back to Tanzania and back to the Serengeti ecosystem in the future. And we look forward to a very long, successful and prosperous partnership with the Tanzanian government. Thank you very much for this opportunity, and we are proud to be your partners.
Sasa nitaomba meza kuu wote tuweze kuelekea kwenye eneo ambalo faru wamehifadhiwa kwa ajili ya zoezi la makabidhiano.
Mwenyekiti wa Bodi ya Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, Meja Jenerali Mstaafu Semfuko alitoa salamu za Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuwashukuru Grumeti Fund kwa kazi nzuri ya kurejesha hadhi ya hifadhi zetu kwa kurudisha uhai wa faru katika maeneo yetu. Nia na dhamira kubwa ya Mheshimiwa Rais ni kuona uhifadhi unaendelezwa kama ilivyo tangu enzi za hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Nadhani leo ni siku ya furaha hasa kwa upande wa uhifadhi. Mimi nina mambo mawili ya kusema. La kwanza kabisa, naomba nitoe salamu za Mheshimiwa Rais, Amiri Jeshi Mkuu, nitoe salamu zake za dhati kwa Grumeti kwa kazi kubwa ya kuweza kurejesha hadhi ya hifadhi zetu ziwe katika kiwango kikubwa kwa kurudisha uhai wa faru katika maeneo yetu. Na kama mlivyosema, haya hapa ni mwanzo na tunategemea kwamba zoezi hili litaendelea. Kwa hiyo naomba tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa nia na dhamira yake kubwa katika kuona ya kwamba uhifadhi unaendelezwa tangu enzi za Mwalimu Nyerere, hayati Mwalimu Nyerere, ambaye ndiye mwasisi wetu mkubwa wa hifadhi hizi. Pili, sisi TAWA tunamshukuru sana Bwana Steven kwa sababu yeye ni mmoja wa wadau wetu wakuu katika maeneo yetu kwa kutuletea hawa faru na kuweza kuanzisha uhifadhi huu wa faru katika maeneo yetu. Tunaamini ya kwamba sisi tukiwa kama wahifadhi wakubwa vile vile tutatumia uwezo na nguvu zetu zote kuhakikisha ya kwamba wanyama hawa wanalindwa ya kutosha na vile vile wanastawi na kuweza kuongezeka ili maeneo yote ambayo faru walikuwa wametoweka waweze kurudi. Tukumbuke kwamba tuna maeneo kama pale Maswa ambapo napo tutajaribu kuangalia wenzetu ambao wanaweza kusaidia kuweza kurejesha hawa faru katika maeneo kama hayo vile vile. Na mwisho kabisa, ningependa kupongeza wizara kwa kucoordinate zoezi hili, na vile vile tunawaomba kwamba wawe mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba zoezi hili linaendelea ili tuweze kuhakikisha ya kwamba idadi ya faru katika hifadhi zetu, katika mbuga zetu za tengefu zinakuwa kubwa zaidi.
Katika hafla fupi ya mapokezi ya faru hawa, Katibu Mkuu wa Maliasili na Utalii Profesa Adolfo Mkenda alitangaza kwa kuitambulisha kamati ya faru ambayo itasimamia ulinzi wa faru na kuhakikisha kwamba kuna maendeleo mazuri katika sekta hiyo. Alimtaja mwenyekiti wa kamati hiyo ni Dr. Maurus Msuha, mkurugenzi wa idara ya wanyamapori. Wajumbe wa kamati hiyo ni Dr. Alan Kijazi, huyu ni mkurugenzi mkuu wa TANAPA, Dr. Fredi Manongi, huyu ni mkurugenzi mkuu mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, Dr. James Wakibara, huyu ni mkurugenzi mkuu wa TAWA, na Dr. Simon Mduma, huyu ni mkurugenzi wa TAWIRI.
Kia ulinzi wa faru na kuhakikisha kwamba tuna maendeleo mazuri katika sekta hii.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa nitumie fursa hii kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya mkoa wa Arusha kuishukuru sana Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kutualika kwenye shughuli hii muhimu sana kwa uendelezaji wa wanyamapori lakini na maliasili za nchi yetu. Nimefurahi pia kupata taarifa kwamba Wizara ya Maliasili na Utalii inayo mpango mkakati kwa mwaka 2019 2023 Wa kuhifadhi faru nchini. Ni imani yangu kwamba mipango tunaiona leo hapa ni sehemu ya mkakati huo au ni sehemu ya utekelezaji wa mkakati huo. Lakini kitu kikubwa ambacho kimenifurahisha leo, na sijui ni coincidence au ni mikakati madhubuti ya wizara pamoja na nchi, nilikuwa najaribu kuangalia orodha ya wenyeviti wa bodi. Ukiangalia bodi ya TANAPA naona kuna General Waitara. Ukiangalia TFS naona pale kuna Brigadier General Mkelemi. Nikiangalia TAWA naona kuna Major General staafu mzee wangu Semfukwe. Lakini hata ambako hakuna general kuna profesa. Tunafahamu sote kwamba jeshi la wananchi linalo jukumu kubwa la kulinda nchi na mipaka yake, na leo tumealikwa sote kuja kushuhudia namna ambavyo wanyama hawa wameingia kwenye nchi yetu. Ni imani yangu kwamba mtaendelea kuimarisha mipaka yetu ili mnyama yote asitoke nje ya mipaka yetu, nje ya utaratibu. Lakini ni imani yangu pia kwamba katika hawa faru waliokuja kutakuwa pia na faru wenye sifa kama za faru Rajabu, maana wenyewe pia watasaidia kuongeza au kutimiza ule mkakati tuliokuwa nao 2019 2023. Nitumie fursa hii kuwaahidi kwamba nikiwa kama mkuu wa mkoa, lakini pia na mwenyekiti wa kamati ya usalama mkoa wa Arusha, mimi pamoja na viongozi wenzangu ambao tunapakana na hifadhi ya Serengeti, lakini pia asilimia kubwa ya hifadhi zenye tija kwa nchi yetu zipo mkoani Arusha. Tutatumia nguvu zetu zote, akili zetu zote, weledi pamoja na uzalendo kuhakikisha kwamba tunawalinda faru hawa, lakini pamoja na wanyama wengine na rasilimali zote zilizopo katika nchi yetu.
Na mimi niseme kidogo kwamba hili ni jambo jingine tena la kihistoria, kwamba miaka michache iliyopita tunatafuta neno zuri la Kiswahili, lakini Kiingereza wanasema tulitempa, yani tulicheza na fursa ya kuwa na wanyamapori. Sasa tunapoanza kuwarudisha, tunawarudisha kwa gharama, lakini ni nafuu kwamba tunawarudisha. Kwa hiyo kwa hilo naomba wote tuipongeze sana wizara yetu ya Maliasili na Utalii. Na baada ya kusema hivyo, nichukue fursa hii sasa kumkaribisha mgeni rasmi ili aweze kuzungumza nasi kwa sababu hili ni jukwaa lake. Karibu.
Ndugu zangu, kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha sisi sote kukutana hapa siku ya leo. Nafahamu zoezi lenyewe lilikuwa la kuamka alfajiri sana. Nafahamu baadhi ya wenzetu wamefika hapa saa 10 usiku, lakini tumshukuru sana Mungu pia kwa kuwafikisha salama wenzetu waliotoka Afrika Kusini na kufika katika uwanja wetu wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro. Tupo hapa kwa sababu ulizozisema. Hakuna wa kumlaumu, lakini historia lazima tukubali kwamba somewhere tulizembea. Wanyama hawa ambao asili yao ilikuwa ni Tanzania, kama alivyosema katibu mkuu, tumejikuta sasa na sisi tunaanza kupata kama vile msaada au tunawanunua kwa gharama kubwa ili kuwarudishia kwenye nchi yao ya asili. Kwa hiyo tunaamini kwamba alichosema katibu mkuu wa wizara yangu, tutatumia nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba haturudii makosa. Tunashuhudia kupokelewa kwa faru 9. Faru hawa walikuwa 10 kwa taarifa ambazo tulikuwa nazo, lakini mmoja katika purukushani za kusafiri hakufika. Nataarifiwa kwamba alikufa, lakini 9 hawa ambao tumewapokea wako hai na tumewaona. Nachotaka kusema hapa ni kwamba haikuwa kazi nyepesi kuwafikisha faru 9 hapa. Natambua kuwa hii ni mara ya kwanza kwa nchi yetu kupokea idadi kubwa sana ya faru kwa mara moja. Kwa nini wanyama hawa waliisha? Waliisha kwa sababu ya ujangili, ujangili uliokuwa umekithiri. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa awamu ya 5 kwa kutupa nguvu na kuwa na utashi mkubwa wa kisiasa wa kulinda maliasili. Leo nchi yetu kila unakokwenda Utakutana na wanyama wengi, unaweza kufikiri wamezaliwa ndani ya miaka 4, yamezaliwa maelfu ya wanyama ambao hawakuwepo, lakini ni kwa sababu tumeimarisha sana uhifadhi na vyombo vyetu vyote, taasisi zetu zote zinafanya kazi yake vizuri. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tumefanikiwa kupunguza baadhi ya changamoto za lazima ambazo zilikuwa zinasababisha wanyama hawa kuendelea kupungua. Nadiriki kusema kwa juhudi kubwa ambazo zimefanywa na serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, hususan miaka ya 90 zimeanza kuzaa matunda. Idadi sasa ya faru imeanza kuongezeka katika maeneo mbalimbali ya Ngorongoro, Serengeti na Mkomazi. Aidha, uwepo wa faru katika pori la Selous ambao sasa itakuwa Nyerere National Park umethibitika kwamba tunao faru katika pori hilo, na kwa sababu tumeimarisha sana ulinzi, ni imani yetu kwamba faru wale wataongezeka na watakuwa wengi zaidi. Kipekee naomba nitambue mchango mkubwa wa juhudi za uhifadhi zinazofanywa na Frankfurt Zoological Society ambao tunashirikiana nao vizuri sana. Mfuko wa udhamini wa uhifadhi wa wanyamapori ambao tunao Tanzania Wildlife Preservation Trust Fund, Grumeti Fund, WWF, WCS pamoja na watu binafsi katika kuhakikisha kwamba uhifadhi Tanzania unapewa kipaumbele na tunausimamia vizuri kwa mafanikio makubwa. Kwa namna ya pekee naomba pia kumshukuru sana Bwana Paul Tudor Jones, mwenyekiti na mwanzilishi wa Grumeti Fund, kwa kuwezesha kupatikana kwa faru. Natambua hayupo leo hapa, lakini naomba shukrani zetu zimfikie kupitia kwa Bwana Steven Cuncliffe na mkurugenzi mtendaji wa mfuko wa Grumeti Fund. Serikali itashirikiana na Grumeti na wawekezaji wengine wote kuhakikisha kwamba tunawaunga mkono juhudi ambazo wanazionyesha kuunga mkono wizara yetu na serikali yetu kwa pamoja. Ujio wa faru huyu ni sehemu ya utekelezaji wa mpango kabambe wa mwaka 2019 na 20 wa kuhakikisha kwamba tunaongeza faru nchini. Naahidi kwamba wizara yangu kwa kushirikiana na wadau tutafanya jitihada zetu zote kuhakikisha kwamba faru wanaongezeka, tunawalinda faru waliopo kwa mbinu zote za kienyeji na za kisayansi. Nilikuwa nawaza tu wageni waalikwa kwamba ikolojia ya Serengeti ilivyo, sio ajabu ukaamka asubuhi ukakuta faru wote wako nchi jirani. Sasa lazima tuwe na mkakati wa kuhakikisha kwamba tunatambua mienendo yao kwa kuwawekea ving'amuzi ambavyo vinaweza kuwadhibiti. Lakini nimearifiwa tunayo timu madhubuti ambayo itafanya kazi hiyo tu ili kuhakikisha kwamba faru hawa wanalindwa kuanzia leo. Na actually kuanzia sasa dakika hii baada ya kusaini pale, ikitokea lolote itakuwa ni tunawajibika sisi kama serikali. Tumekwisha wapokea, tumekwisha sign. Kwa hiyo chochote kitakachotokea, akatokea mmoja hapo amekufa, ina maana tutaonekana ni serikali tumeshindwa kumhifadhi. Kwa ni vizuri sana wataalamu wetu na timu yetu nzima kutambua umuhimu na thamani ya zoezi hili. Amesema hapa mwenyekiti wa bodi ya TAWA kwamba Mheshimiwa Rais angetamani kuwa hapa, Mheshimiwa Waziri wangu angetamani kuwa hapa, lakini kama serikali majukumu yako mengi. Nafahamu kwamba wote viongozi wangetamani kushiriki na sisi. Kwa kumalizia, ninapenda tena kuwashukuru wote mliokuja kutunga mkono kwenye zoezi hili. Aidha, nishukuru sana mfuko wa Grumeti Fund kuwezesha upatikanaji wa hawa faru. Narudia tena kuthibitisha nia ya utayari wa wizara yangu kufanya kila linalowezekana kuwalinda faru hawa tuliowapokea kwa nguvu zetu zote na katika mazingira ambapo faru hawa tutahakikisha wanazaana na kuongezeka.
Baada ya hotuba ya naibu waziri wa utalii Mheshimiwa Constantine Kanyasu, zoezi la kuwasafirisha faru hawa 9 kwenda Ikorongo Game Reserve likaanza. Na safari hii wanasafirishwa na ndege kutoka Uganda ambayo yenyewe itafanya safari mbili katika kuwasafirisha faru hao.
La kuwahamisha wanyama kutoka sehemu moja kwenda nyingine sio swala geni hata kidogo. Huu ni utaratibu ulioko duniani kote, na kwamba jambo hili linafanyika ili kufanya uhifadhi kuwa endelevu. Wanyama wamekuwa wakitolewa kutoka hifadhi moja kwenda nyingine au nchi moja kwenda nyingine kutegemeana na uhitaji wa nchi husika au hifadhi husika kwa wakati huo. Na wanyama kabla ya kuhamishwa, wataalamu hufanya tathmini mbalimbali ambazo ndizo zinatumika kuwatoa wanyama katika eneo moja kwenda jingine. Kwa mfano, huwezi kumpeleka samaki nchi kavu wakati uasili wake anatakiwa kuishi kwenye maji. Sehemu au mazingira wanayopelekwa faru hawa ni mazingira ambayo awali kulikuwepo na faru na mazingira wanayotoka yanafanana na hayo.
Serikali imejipanga kuwalinda wanyama hawa usiku na mchana, tena kufa na kupona, na kwa kila mbinu yoyote anayetaka kujaribu kufanya ujangili ni lazima atapatikana, kwa kuwa vyombo vya dola kwa sasa vipo imara. Serikali inawalinda wanyama kwa manufaa ya binadamu na sio kwamba tunawajali wanyama zaidi ya binadamu. Ni kauli ya katibu mkuu ambaye aliweka wazi kwamba lengo la kuwalinda wanyama ni kupata fedha za kigeni zinazotokana na utalii na si vinginevyo. Hivyo watu wanaodhani kuwa serikali haiwajali watu wake inajali wanyama zaidi si kweli hata kidogo, alisema katibu mkuu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nitasema kitu ambacho utasema kwamba tutawalinda faru hawa na tutalinda mali asili zetu kufa na kupona. Na yeyote ambaye ana mawazo ya kujaribu kuja kufanya ujanja ujanja tutamdaka. Sasa hivi hakuna namna, tutampata. Na mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, labda nitangaze vile vile kwamba pamoja na kujali sana wanyama hawa na tutawalinda usiku na mchana na kwa kila mbinu, vile vile tunajali uhai wa wananchi wetu.
Mfumo wa ikolojia wa Serengeti una historia ya kuwa na wanyama wengi sana duniani. Ongezeko la faru hawa kutoka Afrika ya Kusini linaipaisha tena hifadhi ya Serengeti kuwa moja ya hifadhi kubwa duniani yenye mnyama adhimu kama faru.
Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Ukifikia wakati wa kuachia kwenye mazingira huru, uwezekano wa kwenda na kufika waliko faru wengine kama Serengeti na Ngorongoro ni mkubwa.
Ulimwenguni watu wote watambua, Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Mkakati wa wizara kwa sasa ni kuongeza idadi ya faru, na njia ni moja, kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.